Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kidogo, alitokea panya na paka. Waliishi pamoja lakini hawakuwahi kuwa marafiki. Paka alikuwa mjeuri sana na kila mara alitaka kuwakamata panya ili awale. Panya kwa upande mwingine walikuwa wajanja sana na walijua kwamba lazima wawe waangalifu ili wasinaswe na kuliwa na paka. Siku moja paka aliamua kutumia ujanja ili awakamate panya wote kwa pamoja. Alijifanya kuwa amekufa na mgonjwa akalala mlangoni mwa pango la panya. Alijua kuwa panya wangepita hapo ili kutafuta chakula. Panya walipoona paka amelala bila kusonga, walidhani amekufa. Walianza kushangilia na kusema, "Hatimaye adui yetu amekwisha. Tunaweza kutoka nje kwa uhuru." Wakaenda nje kwa makundi, wakicheza, kuimba, kuruka na kusherehekea. Lakini panya mmoja mzee aliyekuwa na busara aliwatahadharisha na kusema, "Msiwe na haraka, mwangalie vizuri paka huyo. Wanyama kama yeye huwa si rahisi kufa ghafla." Panya wengine wakapuuza ushauri huo na kuendelea kufurahia. Ghafla, paka akaruka kwa kasi na kuwakamata panya wote kadhaa kwa makucha yake makali. Wale waliokuwa karibu walifanikiwa kukimbia na kujificha. Tangu siku hiyo, panya walijifunza kuwa waangalifu zaidi na wakaanza kumfuata panya mzee kwa ushauri wake wa hekima. Umejifunza nini kwenye hadithi hii ya panya na paka? Mimi nimejifunza hivi: usidanganywe na muonekano wa mambo na daima sikiliza ushauri wa wenye busara. Je, wewe umejifunza nini? Niambie kwenye comment. Lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.